Naomba kuuliza Watanzania swali kabla nizame kwa undani. Je, kama wewe ni Mtanzania, unaunga mkono uchaguzi mpya kurudiwa ili kuwahusisha viongozi wa mrengo wa upinzani hata kabla ya miaka 5 kukamilika? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Karibu katika uchambuzi, nikufahamishe matukio yale ambayo yametokea sasa hivi na tangazo ambalo limetolewa katika taifa la Tanzania. Ikulu ya Tanzania sasa hivi tunapozungumza haikaliki baada ya Samia Suluhu Hassan kukataliwa ili uchaguzi mpya uweze kufanyika baada ya siku 100 kukamilika tangu uchaguzi kufanyika katika taifa la Tanzania. Kulingana na chapisho ambalo umeliona hapo hewani linasema ya kwamba hatuzitambui siku 100 za Samia madarakani, Heche asema. John Heche ni naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema, alikuwa akifanyiwa mahojiano na kituo cha PPC, akatangaza uchaguzi mpya uweze kufanyika nchini Tanzania na hawatambui uwepo wa Samia Suluhu Hassan mamlakani. Naomba kusoma chapisho hili ili tusikie kile ambacho aliweza kuzungumza mwenyewe, kisha baadaye hayo yote yataunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. John Heche alianza kwa kusema hivi: kwa sababu uchaguzi haukufanikiwa, hatutambui waliopo madarakani kwa sababu wamejipachika kiholela. Yaani anasema ya kwamba yeye anaendelea kusisitiza Samia Suluhu Hassan, viongozi ambao ni wabunge na hata madiwani hawatambuliki katika taifa la Tanzania kwa sababu hawakuchaguliwa, na kudai waliweza kujiweka kwa viti hizo kiholela. Kinyume na katiba yetu, wametumia nguvu na silaha kudhibiti madaraka, amedai makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema John Heche. Akifanyiwa mahojiano na PPC, pia Heche amesema chama chao hakitambui siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan madarakani na kusisitiza kwamba hatua za kurekebisha hali ya sasa zinapaswa kuanzia na ama kuanza na uchaguzi mpya. Yaani kila ambacho anapendekeza ni uchaguzi mpya uweze kuandaliwa katika taifa la Tanzania baada ya siku 100 hizi kukamilika tangu Samia Suluhu Hassan aweze kuteuliwa kama rais. Amesisitiza kuwa tatizo halipo kwenye upinzani bali kwenye ukosefu wa utaratibu. Naomba kuyanukuu yale ambayo aliyoyasema yeye mwenyewe. Akasema ya kwamba hatujasusia uchaguzi, hakuna kura zilizopigwa na kuhesabiwa ipasavyo, hakuna utaratibu uliofuatwa. Uchaguzi wa kweli unapaswa kuruhusu wananchi kupiga kura kwa huru, matokeo kuhesabiwa na kutangazwa kwa uwazi. Heche amesema tume zilizoundwa na serikali ili kuchunguza matukio ya Oktoba 29 hazina mamlaka kwa kuwa huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe. Hayo ni matamshi ya John Heche. Nataka sasa tuchanganue kwa undani kwa nini mrengo wa upinzani unakataa Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwa rais ili uchaguzi mpya ukaweze kuandaliwa katika taifa la Tanzania. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Karibu tuzame kwa undani. Kwa nini wanaendelea kusisitiza ya kwamba uchaguzi ukaweze kurudiwa katika taifa la Tanzania? Point number 1 ni kwa sababu hawakubaliani na kura zilizopigwa 29 Oktoba mwaka jana.
Kulikuwa na uchaguzi nchini Tanzania na Tundu Lissu aliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais, na sasa baada ya Tundu Lissu kuzuiliwa kuwania kiti cha urais akawekwa gerezani kwa sababu alikosa kuwa kwa debe. Ndio maana wanaendelea kusisitiza kwamba hawawezi kuruhusu ama kumtambua Samia Suluhu Hassan kuendelea kukaa Ikulu kwamba yeye ni rais katika taifa la Tanzania. Ikumbukwe Samia Suluhu Hassan alitumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wale viongozi waliokuwa na upinzani katika taifa la Tanzania na umaarufu wao wamezuiliwa kuwania kiti cha urais, akiwemo Tundu Lissu ambaye ni wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Mpina wa ACT Wazalendo. Wote waliweza kuzuiliwa, hawakuwania kiti cha urais, huku Tundu Lissu akidaiwa kwamba amefanya makosa ya jinai ambayo ni ya uhaini, akashtakiwa na amekaa gerezani zaidi ya miezi 9 sasa. Mpina naye aliweza kuzuiliwa. Kwa hivyo kuzuiliwa kwa mrengo wa upinzani kuwa kwa debe kuwania kiti cha urais ndiyo kunasababisha haya yote kushuhudiwa na hawezi kutambua Samia Suluhu Hassan kama ni rais. Point number 2 ni kuzimwa kwa mitandao. Wakati uchaguzi uliokuwa unaendelea, serikali ya Samia Suluhu Hassan iliweza kuzima mitandao. Maandamano yakaanza kutanda kuanzia asubuhi wakati wa uchaguzi. Kisha baadaye, baada ya mitandao kuzimwa kwa takriban wiki moja, tuliona tume ya uchaguzi ikimtangaza Samia Suluhu Hassan. Sasa watu wanajiuliza maswali, je, matokeo yale ambayo yalikuwa yanabeberushwa kutoka maeneo mbalimbali Tanzania ni kubwa, yaliweza kufikishwa kivipi katika kituo cha kujumulisha kura? Kwa sababu mitandao ilikuwa inazimwa, kumaanisha kulikuwa na ukora ambao ulikuwa unaendelea na watu walikuwa barabarani kuandamana, kura zikatapakaa barabarani. Zile ambazo ziliweza kuhesabiwa na kusemekana zilifika milioni 31.7 zilitoka wapi, ili hali watu hawa walikuwa kwa maandamano hawakupiga kura? Ndio maana wanapinga uchaguzi wa Samia Suluhu Hassan na hata wabunge ambao waliweza kuchaguliwa asilimia 99 ambao ni wa chama cha CCM, ukipenda chama tawala. Je, we unaunga mkono ikiwa wewe ni Mtanzania Uchaguzi kurudiwa katika taifa la Tanzania ndani ya siku 100? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.